Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa ni Terminal 2 na hawa unaona ni team Narcos, ni mashabiki wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini pia hawa ni wapenzi wa Narcos Gym ambao tumekuja kumshuhudia na kumpokea Pius Mpenda, bondia ambaye amekuja na mkanda wa WBC baada ya kumpakaza mtu kule nchini Uturuki. Lakini pia yupo kiongozi wa kamisheni ya ngumi, makamu wa rais tunaye hapa. Lakini moja kwa moja kwanza tumsikilize Pius Mpendwa. Pius, bwana hongera sana kaka.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania. Kwanza kabisa nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kwenda nchini Uturuki na nimeondoka salama na nimerudi salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Bwana, mkanda mkubwa umefika, nataka utupe picha ilivyokuwa pale nchini Uturuki, kuingia kwako, maandalizi. Tumekuwa tuna mazoea mabondia wetu akienda nje tunaambiwa wanakwenda kumaliza, wanakwenda kupandisha watu ngazi, lakini wewe umekwenda umempasua mtu vipande vipande. Tupe picha ya Uturuki ilivyokuwa.
Yanayosemekana yanaweza kuwa ni ya ukweli au yanaweza kuwa sio, yakawa hayana ukweli, ila binafsi yangu mimi pamoja na gym yangu nzima, timu yangu ya Nakozi, sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kupata ushindi. Tukipoteza tunakuwa tumepoteza. Kwa mimi napokuwa nimetumwa kazi huwa nakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Uturuki nimekwenda na nimeshinda kwa pointi za majaji wote watatu. Ya, nimemkosa kosa KO ila nikaachana nayo. Nimemkosa kosa KO. Nimeona kabisa nilikuwa namaliza ila nikaona huku ugenini huku nisije nikachanganya changanya mada. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikashinda tu, nimempiga vizuri sana.
Kuna dhana inasema ukiwa ugenini labda mpige mtu KO, lakini wewe point tu umechukua kwa majaji watatu. Unafikiri hii dhana ya kwamba labda mpige mtu KO ina uhalisia hata kidogo?
No, sio kweli. Sio kweli kwa sababu sio mara ya kwanza nashinda ugenini kwa point. Nimeshinda ubingwa wa dunia WBU Uganda kwa point, na huu nimeshinda ubingwa wa dunia vile vile WBC kwa point. Kwa hiyo sio kweli kusema mpaka umpige mtu kwa KO ndio upate ushindi. Kikubwa ukifanya mazoezi, ukimpiga mtu vikionekana unashinda. Maana hata tumeona hapa nyumbani sisi wenyewe tumepigwa hapa kwa point nyumbani. Tuliona hapa nyumbani tulipigwa kwa point. Yeah.
Pius, hongera sana kwanza kwa kuweza kushinda pambano nje, lakini tunataka tufahamu siri ya kushinda. Hili ni pambano la tatu kushinda nje ya nchi ndani ya miezi 11. Siri yako ni nini, Pius?
Sisi ni kujitambua, tuna kujitambua unachokifanya, pia kuheshimu unachokifanya. Ukijua we ni nani, yani ukijijua we ni nani na kazi yako ni ipi, basi utaitendea kazi, utaifanyia kazi kazi yako kwa ufupi. Kwa hiyo yani siri kubwa ya ushindi wangu mimi pamoja na makocha na uongozi wangu mzima na kocha wangu, sisi tunajua sisi kazi yetu ni ngumi. Kwa hiyo ina muda wote sisi tunaishi katika mazoezi. Kwa hiyo kazi ikitokea muda wote tunafanya.
Ndio.
Yeah.
Kabla ya hapo ulishinda dhidi ya Jacobo Maganga. Pambano lile lilikuongezea morali au lilikutia chachu kuelekea katika pambano hilo la nje?
Yeah. Yeah, Jacob Maganga pale nilikuwa napitia kama sparring. Ndio maana nilikuwa nacheza sana kwa kurelax. Nilikuwa napitia kama sparring na
Kulikuwa na figisu zozote hapo? Manake umezungumzia swala la ulinzi. Kulikuwa labda na figisu zozote kule katika lile pambano?
Kama kawaida figisu lazima ziwepo, maana yake sisi kule ni wageni. Figisu zimetokea nyingi kwa sababu kikawaida wa Mbongo au unaweza nikasema Mtanzania hana nafasi ya kushinda Ulaya. Kwa hiyo Pius amefanya kitu cha ajabu kabisa Tanzania, ni jambo la kumpa maua yake wenyewe, wanasema watu anatakiwa apewe maua yake. Pius amefanya kitu cha kikatili sana, amemwaga damu sana mpinzani raundi zote 10. Kwa hiyo haikuwa no way out, lazima apewe ushindi, ilikuwa ameshinda kwa majaji wote. Kwa hiyo figisu zilikuwepo na hata airport walifanya tukadelay ndege, ikabidi sisi tutumie gharama zetu kwenda kulala hotelini na kesho tuanze safari mpya. Kwa hiyo figisu zipo na wazungu hawapendi sisi tushinde nje ya nchi. Kwa hiyo figisu zipo kwa wazungu.
Nataka tuambie, tuko wengi hapa dunia inatutazama, watu wanatamani kuona mkanda. Tumeshinda, mkanda wetu uko wapi? Lakini pia kunasemekana kwamba tumeambiwa tuje sisi Tanzania kwanza, alafu mkanda utatufuata. Hasa haya kwenda kuambia watu wa kawaida, unawaambiaje wewe ambaye ulikuwa Uturuki pale, mkanda wetu uko wapi?
Mimi kama kiongozi na mkurugenzi wa kampuni ya Right Way Sports Promotion nimehakikisha kwenda kuonana na balozi wetu ambaye yupo Ankara kule Uturuki, Bi Aisha. Nimeenda kukutana naye nikaweza kuongea naye vizuri na akanihakikishia, akanipa assurance kwamba mkanda utawasili Tanzania Ndani ya wiki mbili hizi hapa lazima ufuatilie na mkanda utawasili na utamfikia Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima mkanda umfikie Mama Samia Suluhu Hassan.
Tanzania waondoe hofu kwamba labda namna.
Yaani hakuna hofu, hakuna tatizo lolote. Maana yake mkanda wetu sisi ulikuwa ni WBC Peace Title na mkanda walioweka mezani ni WBC Silver Title. Maana yake sisi tungepoteza ingekuwa ni advantage kwa bondia wao kumpa mkanda mkubwa, ila Pius ameonyesha umaridadi na weledi mkubwa kuweza kuutaka ule mkanda wa WBC Silver, lakini mwisho wa siku wakafanya amendment ya kutaka kutupa ule mkanda ambao tuliosaini, ila kutokana sisi ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuchezea WBC kubwa nje ya nchi na tumeichukua, basi ule mkanda lazima ufike Tanzania, manake viongozi wetu wa nchi wa serikali wako pale na wanalifuatilia hilo swala, na tumewachia mawasiliano ya TPBRC, BMT na taarifa imewafikia serikali ya Tanzania kabisa kama mkanda lazima ufike Tanzania on time.
Bwana kocha, bwana, sasa tunaenda kuongea na mpishi mkuu. Huyu ndo anaonja chumvi ya Knuckles na sukari kama imekolea au imezidi. Bwana kocha, kwanza hongera, kijana wako mwingine ndani ya muda mfupi anaibuka na ushindi, lakini huu safari hii ni ushindi wa kimataifa tukiwa nchini Uturuki, WBC kwa mara ya kwanza tumeshinda nje ya nchi. Karibu sana, tuambie nini ambacho kilikuwa sehemu ya Pius kwenda kushinda Uturuki.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushinda WBC, na pia napenda nimpongeze kijana wangu Pius, amekuwa akiibeba Knuckles sana katika mapambano ya nje, sababu kwanza alikuwa bingwa wa dunia wa WBU peke yake Tanzania, hakuna bingwa mwingine wa WBU. Yaani Tanzania tuna bingwa wa dunia mmoja tu ambaye ni Pius Mpenda, mmoja tu mpaka sasa hivi. Sasa hivi ameleta tena WBC. Kwa hiyo mimi naomba mwekeni katika kumbukumbu za nchi, yani history. Hakuna bondia ni bingwa wa dunia Tanzania kama huyu peke yake. Yaani hii inaingia katika history ya nchi yetu ya Tanzania. Bondia ana mikanda miwili, mmoja WBU, mmoja wa WBC. Kwa hiyo huyu ni bondia wa aina yake, wa mfano wake. Sidhani kama alishawahi kutokea bondia wa hivyo Tanzania.
Kumbu sisi hatuna mzee wao.
Hakuna bondia aliwahi kutokea namna hiyo. Kwa sababu WBC dunia hii ndio ya kwanza kuingia hapa Tanzania. Na WBU aliwahi kuichukua Rashid Matumla, yes. Lakini hii sasa huyu ndo amevunja rekodi sasa. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa zaidi wazee, tumsupport sana kijana wetu huyu. Na hizi zote wazee ni juhudi za rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Juhudi zake katika michezo, matokeo yake ndio haya yote haya. Matokeo yake ndio haya. Kuwa mama yetu yuko mbele katika kuhamasisha sana michezo, hata timu zetu za mpira nazo zinafanya vizuri na michezo mingine na hii ya boxing. Kwa hiyo sasa Pius namuomba mkanda ukiingia tu auchukue ampelekee mama yake, Mama Samia, amwambie mama, hii zawadi kubwa ambayo Tanzania haijawahi kutua, ni mara ya kwanza inatua hapa nchini. Kwa hiyo chukua hii. Pia Watanzania na kuombeni sana tujitahidi kuhangaika na kijana wetu Pius. Tumuunge mkono kwa sababu yeye ndo anaipeperusha nchi sasa hivi. Hakuna bondia yoyote ambaye anapeperusha nchi kupita kiasi kama Pius. Anaenda kuwapiga watu nje, anatuletea mikanda hapa. Kwa hiyo mimi kama kocha nimefurahi sana, nimefurahi sana ni jinsi ya kijana wangu alivyofanya vizuri yani.
Kocha Ramajal, tueleze technically, tuibie siri kidogo. Wakati anajiandaa Pius, tunaona alikuwa anafanya mazoezi makali mchana, alikuwa anajaribu labda kukata weight. Nchi ambazo alikuwa anaenda kupigana ni nchi zenye baridi kali, ile kiufundi ilikaaje?
Pius alikuwa na kilo 80. Wakati hii mechi inatufikia alikuwa na kilo 80 na hii mechi kaenda kuchezea kilo 69. Kwa hiyo ilibidi kuna kipindi awe anakata weight, afanye mazoezi ya kukata weight, na kuna kipindi ndio tunakaa tunamtrain ule bondia. Pius alikuwa anakaa nyumbani, niko naye muda wote, masaa yote niko naye nyumbani. Tulikuwa tunamfanyia kazi ule bondia masaa yote yani. Kwa hiyo tumemtrain ule Pius kwa ajili ya kwenda kumpiga ule bondia. Na hiyo kazi namshukuru Mwenyezi Mungu dogo hajaniangusha. Vile vile tulivyo train ndivyo alivyoenda kucheza. Knockout haitafutwi. KO inakuja tu yenyewe tu automatically. Lakini yeye nikamwambia Pius kila round tunatakiwa sisi tuchukue. Na sisi ndio style yetu. Kila round tunachukua sisi. Kila round. Wewe huwezi kutupiga sisi ngumi ya uso ambayo ndio point, lakini sisi tutakuwa tuna scroll. Wewe njoo uchezee tumbo tu ambayo sio point, lakini sisi tutakupiga uso tu kwenda mbele. Kwa hiyo sisi huaga tunacheza hivyo yani, kuwa tunacheza boxing, hatupigani tu boxing kama draft. Mpinzani akicheza hapa mimi nitacheza hapa, akisimama pale, akija huku mimi nitakuja hapa. Basi ukipita kwenye njia zake basi utakuwa bondia mzuri kama alivyokuwa Pius.
BMT, Baraza la Michezo la Tanzania wamewaandalia hafla baada ya kupata ushindi wako. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Unajisikiaje kuona Baraza la Michezo la Taifa limekuandalia hafla?
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki walichokifanya BMT ni kikubwa, na naipongeza sana serikali kwa sababu sio mara ya kwanza, naamini niliposhinda Uganda pia walinitumia tiketi za ndege. Pia kwa binafsi yangu nimelipokea vizuri sana hafla hii ya ambayo nimeandaliwa na serikali. Kwa kiufupi ninaipokea kwa mikono miwili hafla hii, mimi pamoja na uongozi wangu mzima wa timu Knuckles. Pia nikiambatana na matchmaker wangu pia. Yeah. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kupata hafla kama hii kuandaliwa na serikali. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Captain.
Bwana, sasa ni muda wa kuzungumza na captain kidogo, Adambwe Dambwe Mate. Na t-shirt yake imeandikwa True Son of Africa, mtoto halisi wa Afrika. Pius Mpenda akashafanya mambo yake Uturuki. Bwana kapteni, Mfaume bondia wa daraja la juu kabisa Tanzania. Nataka utupe dawa kidogo namna ambavyo Pius akielekea Uturuki, ni vitu gani vya msingi mlikuwa mnazungumza na mlikuwa mnafanya pale Knuckles Gym?
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla, na yote kwa yote pongezi kubwa sana zimfikie kocha wetu Ramaja na Pius Mpenda anastahili pongezi. Naamini kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, naamini Pius atapata hata lunch na mama. Nafikiri na bungeni pia atapigiwa makofi mengi sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaleta ubingwa wa WBC World Boxing Champion. Hakuna bondi yote Tanzania alileta ubingwa mkubwa kama huo. Na naamini kwa changamoto walizokutana nazo serikali yetu imesimama imara, na pia kama alivyozungumza Matchmaker Safe kwamba alishafanya mawasiliano na balozi, tunaamini haki itatendeka. Kikubwa kwamba bondia ameshinda kihaki, refari amemnyanyua. Kitendo tu cha ile kumaliza kumpa mkanda. Na hii inatokeaga hata kwetu hapa Bongo ilishawahi kutokea pia vile vile. Kwa hiyo changamoto kwenye ngumi ni mambo ya kawaida, lakini tunaamini kwa kuwa hii mechi ni ya kimataifa na tumeenda kumpiga mtu kwao, ubingwa tutaupata. Mimi nimezungumza naye mengi kabla pambano Pius morali, sababu nilikuwa naamini kocha wetu alikuwa kamaliza kila kitu. Ndio maana bondia ka score round zote na kampiga mtu nusu ya kumuua. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Pius.
Kuna kingine ambacho nataka tukipate kutoka kwako, tukio ni kubwa sana. Serikali imeamua kunyosha mkono kwenye michezo moja kwa moja. Umemtaja Mama Samia. Kuna hafla ameandaliwa Pius kama sehemu ya kumuonyesha namna alichokifanya kitu kikubwa. Lakini pia kuna watu wanaona kama Knuckles nyinyi mabisho sana, yani ile mnajiacha sana. Unajua zile pale. Na nyinyi mnatamba ngumi ndo za kwenu, kila watu wanaamini bado ngumi sio za kwenu. Mabingwa mmewatoa washindi wa mara mbili, Safari ya Bichi na Pius Mpenda. Kuna siri gani Knuckles Gym ambao watu hawaijui?
Knuckles ni brand kubwa sana. Hawa wanaotuona mabisho, bondia sio kuvaa kipensi, bondia sio usalamavi. Sisi kwetu kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa Knuckles kwa kuweza kusimamia katika swala zima la nidhamu. Na ndio maana tunaonekana kama mabisho, lakini kwenye ring tunafanya kazi. Pius kampiga mtu kwao Uganda, amerudi na ubingwa mkubwa. Oscar Richard tumecheza dabi, mechi ngumu lakini tumeshinda. Pius katoka kaenda Uturuki. Kwa hiyo ina maana Knuckles sasa hivi ndio namba moja kuhusiana na swala zima la boxing. Hiyo haipingiki.
Kingine ambacho nataka nikwambie bwana kwamba wewe lini mwisho wa siku watu wanataka kukuona hata wewe mfaume, sio kapteni unakuja kupokea vijana tu. Lini mwanangu unavaa gwamba, unauvaa uwanja, unamkalisha mtu?
Kwa alichokifanya Pius ni morali kubwa sana kwetu sisi. Pius katufungulia njia. Inshallah na mimi nitafuata na mtakuja tena hapa kunipokea.
Sasa hivi kimataifa au nyumbani?
Nafikiri kimataifa itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu heshima wewe ipata Pius, na mimi nitaipata mimi, ataipata Oscar, ataipata Hussein Itaba na mabondia wengine wa Knuckles.
Asante sana, akapumzike Pius jamani.
Baada ya kumpokea bondia wenu, kwa sababu huyu ni wenu pia, ni Mtanzania mwenzetu, neno moja la TPBRC kwenda kwa Pius.
Sisi kama TPBRC, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Ngumi za Kulipwa Tanzania Chaurembo Palasa, naitwa Nasoro Chuma, nimekuja kumpokea ndugu yangu Pius Mpenda. Tunampongeza kwa maana serikali yote kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na viongozi wa BMT pamoja na sisi TPBRC. Leo tukitoka naye hapa, mimi nitaongozana naye moja kwa moja kumpeleka BMT kwa ajili ya kumpongeza. Kwa hiyo serikali inampongeza BMT kwa maana Pius Mpenda, lakini serikali yote pamoja na TPBRC tunawapongeza Knuckles Gym. Maana yake bondia yupo katika gym bora. Hii inaonekana kutokana na nidhamu kubwa aliyokuwa nayo Pius Mpenda, lakini changamoto kubwa aliyokuwa nayo, lakini misukosuko mbalimbali Pius Mpenda anaivumilia. Lakini mpongeze pia kocha wake Ramaja. Ramaja ni moja ya makocha wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania na yupo katika sehemu sahihi ya Knuckles. Kwa hiyo nimpongeze tu kwa dhati ya moyo wangu. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.